Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na team Tanasha Donna Oketch. Naona sivyo amekuwa na furaha sana baada ya Tanasha kuendelea kutudhihirishia kwamba yeye na Omah Lay mambo ni bulbul, mambo ni mazuri, mambo ni burudani kabisa. Unajua zile. Sasa wameamua kuja, wanataka kutengeneza jina moja, yani wanachukua herufi za Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay watengeneze jina moja. Wanaulizana, jamani, tufanyeje? Tumuite nani? Tumuite Donaley au Omadonna? Yani manake wamuite Tanasha Donna Omah Lay au tumuite Donaley. Unajua zile wanafurahia sana sasa hivi kwamba wamepata shemeji mpya in town na Simba sasa hivi hana nafasi tena. Ni kitu kizuri sana, ka move on, umeshaachana na mtu halafu bado unaendelea kuonekana haupigi hatua yoyote. Inaonekana vile yani bado unamtaka yule mwamba, ndio maana unashindwa kupiga hatua. Kwa hiyo endapo kwa itakuwa ni kweli Tanasha Donna Oketch yuko na Omah Lay na ni mpenzi wake, basi atakuwa amewashinda wote kina Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto ambao amewakuta kwa Mondi wameachana, mwisho siku amewaacha hivyo bila hata mahusiano mapya. Wanatuambia kwamba nina mahusiano lakini hatuyaoni. Zari the Boss Lady anakuwa na mahusiano pia ambayo hayadumu, lakini kama atakuwa official kabisa na mpenzi wake Omah Lay, basi kitakuwa ni kitu kikubwa sana kwake. Atakuwa amewashinda kina Zari, atakuwa amewashinda kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu. Wanakuwa na mahusiano ambayo wanakuwa leo na mwanaume afu kesho hawapo nao, anakuwa ameachana naye. Kwa hiyo watu wanakuwa naamini huenda sometimes tu mnatuchezea tu akili. Kwanza ameweza kupost kwanza picha ambayo imeweza kupostiwa kwenye hapa Nairobi Gossip Club, ambayo ikimuonyesha Omah Lay wakiwa na Tanasha wanapata msosi vitu kama vile, na inasemekana hapa ilikuwa ni Mombasa. Kwa hiyo wasema kwamba hivi nyie Nairobi Gossip Club shida yenu ni nini? Kwani shida yenu ni gani exactly? Don't shake the table, iko very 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 expensive drinks. Hiyo meza imejaa vitu na vinywaji vya gharama sana. Kwani nyie mna shida gani? Anasema kwamba hiyo hapo wamekaa Omadonna au tusemeje jamani? Huyo ni Omadonna au tusemeje? Unaona furahia kwamba tumuite nani, Omadonna au Omah Lay? Eti Omadonna au Omah Lay. Huyo akaja kusema kwamba da, kweli imeanza kuamini maneno ya Mange Kimambi, kumbe ni kweli wanadeti. Lakini huyu si alikataa kwamba hawana mahusiano na Tanasha Donna Oketch, leo imekuwaje tena? Huyu anasema kwamba I'm so so happy for her, for Tanasha Donna Oketch. Kikweli anastahili kuwa na furaha kama hii. Anasema kwamba he zoo kama zoo, mambo ni burudani. Hiyo combination imegraduate kabisa. Omadonna sio, imekaa poa sana. Tumuite hivyo hivyo tu, Omadonna ime sound poa. Unasema kwamba kapo kama kapo, asema Leidona jamani, ina sound better mno. Mimi naona tumuite Leidona, achana na mambo ya Homadona. Homadona sio poa. Bwana tumuite Leidona. Unasema kwamba hebu mtuache kwanza, hebu mtuache, tuko busy na Donaley wetu. Unasema kwamba wamependezana sana, new couple in town. Diamond yuko wapi jamani? Hali ni mbaya huko aliko, anapumulia mpira. Unasema kwamba what's the problem jamani, she's a single au yuko free kwa kuchukuliwa? Unasema kwamba hiyo jina ya Madonna imeingia pazuri sana, imekaa poa sana. Unasema kwamba hapana, wana share plate namba moja, macho yangu yana shida. Niambieni kuna tatizo gani imetokea tena hapo? Unasema kwamba da hadi la Tanasha, hizi ndo movement tunazozitaka sisi na sio wale wengine wanaong'ang'ana kila siku na Mondi. Basi kwamba tumalize utata jamani, mimi nimechoka. Sasa tumuite nani? Tumuite nani jamani? Tumuite Omadonna au tumuite Donaley au Leidona? Mimi voti yangu kwa comments naweka mara moja. Tuna voti huku tunalamba midomo kama papa. Unajua Diamond video yake ile anaimba kidogo afu analamba mdomo. Hasa hapa team Tanasha wanasema kwamba wanapiga vote kuchagua jina ambalo litakalo litumike kati ya Madonna, Donaley au Leidona, huku wakiwa wanalamba midomo. Tujuane jamani, tujuane basi haraka iwezekanavyo. Huyu anasema kwamba Donaley tena. Anasema jamani ndio ina sound poa. Wanasema kwamba jamani Donaley iko sound vizuri. Wanasema kwamba mambo yananoga jamani, hadi Donaley ndio inakaa poa sana. Wanasema kwamba waitane tu Don Holm. Donna Holm si ndo manini.
Wanasema kwamba akaunti ziwe mbili jamani, moja ijiite Omadonna, mwingine ite Donalei. Mimi itakuwa Donalei, akaunti yangu nafungua kuanzia leo. Washapata na akaunti. Hivi nyie mna hakika kweli? Mna hakika Tanasha Donna Oketch na Omah Lay wana mahusiano? Mpaka mnataka kuanza kufungua makaunti jamani, Madonna Lay, mara Lay Donna, mara Omadonna, alafu mwisho wa siku unakuta wana mahusiano. Ndo zile zile za Zari Boseda anamwambia timu yake, jamani, hizo timu za Zari Mondi mnajiumiza bure. Mimi sijarudiana na Diamond, nyie ndio mnataka kuyakuza mambo. Mimi sina muda na Mondi tena, wala sijarudiana naye, lakini watu mnataka kutufanya sisi tuna mahusiano wakati haya mambo hayapo. Wasa kwamba Donalei ndio ina sound vizuri sana. Nasema aki natamani iwe kweli wawe wapenzi. Yaani mimi nitafurahi sana. Yaani tena sana. Wasa kwamba nachanganyikiwa sasa mimi. Omadonna ndio jina zuri. Wasa kwamba ai Donalei ina sound good mno. Zu, mimi naomba tupendekeze jina la Donalei ndio iko poa sana. Mimi naomba ipite hiyo Donalei, achana na mambo ya Omah Lay, ya Omadonna. Wasa kwamba aki please usianze tena jamani, Tanasha kapata bwana, mimi nimefurahia sana. Yaani kamuvu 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 tena. Basi kwamba ehe, Donalei pia sound good mno. Haya mambo ni mazuri mno. Nachanganyikiwa kabisa. Huu mwaka naona tunaenda kumaliza vizuri kabisa. Ukiwa unamchagulia Tanasha Donna Oketch jina la kutumia kati ya Donalei au Donalei au Omadonna au Leidona. Nani au jina lipi ambalo litumike wakiwa wanaita hii couple in town, new couple in town, ambao tetesi zilianzia kwa Mange Kimambi, zilianzia zamani sana. Mange Kimambi juzi akaja akaelezea pia, na Team Zari pia akaconfirm akaelezea kwamba wako wana mahusiano, na hapa Nairobi Gospel Club kutokea Nairobi Kenya wameconfirm kwamba walikuwa wote. Show imeisha tarehe 31, lakini Mwamba amechili Kenya, yupo Mombasa na Tanasha Donna Oketch wanaspendi maisha kama kawaida. Unasema kwamba always been Omadonna ndio itasound vizuri sana. Unasema kwamba Donna Ray sound better, ina sound vizuri kuliko hiyo Omadonna. Unasema kwamba da, mimi napenda tu vyovyote mtakavyowaita, ila mimi nachotaka tu Tanasha awe na mwanaume. Anachotaka yeye Tanasha Donna awe na mwanaume, na hayo majina si ya Omadonna sio manani nini, yeye anadai kwamba haimhusu. Anachotaka yeye Tanasha awe na mwanaume, full stop. Mengine mtajua mjui, mtajua nyewe wenyewe. Anachotaka yeye ni kuwa na Tanasha awe na mume mpya in town. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, ndio kisha comment yako sasa nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Kama ndo mara ya kwanza nimesema usisahau kusubscribe.